Haya tunaondoka. Haya tunaondoka. Haya nauliza nauliza
Hey, vijana wamekimbia wameenda mgambo. Yaani hawataki mgambo. Yaani hawataki mgambo, wameamua kukimbia. Basamilo twaja, Babopilo twaja, Balekie na wakasi wao, amumbeko na wakikulu hao. Nataka niwaambie ndugu zangu, haiwezekani mimi nikaja hapa Ipande. Nataka niwaambie sikuja kutengua torati. Sawa? Nitawaambia ukweli na nitaeneza matunda ambayo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi, ambayo yanaletwa na serikali. Mgambo haujaanza leo. Nani amewaambia mgambo umeanza leo? Kama walikuwa wafiki huku, basi ilikuwa ni bahati mbaya. Nataka niwaambie hivi mnavyoniona, kabla ya kuja hapa nimetoka kukimbia mgambo pale. Muulizeni waliokuwepo pale. Ukweli unauma. Mgambo twendeni tukakimbie. Na hapa nimekuja, sitawadanganya kwamba tunafuta mgambo. Niliwaambia nitakuwa mkweli, nitakuwa mkweli sana. Na ukweli unauma. Nataka niwaambie tunaenda kukimbia mgambo, hakuna wa kurudi. Twendeni tujiunge, na mie mnaokimbia nyumba zenu rudini. Kama kuna matatizo tuzungumze matatizo ndani ya mgambo. Tunaenda kukimbia mgambo ni jioni. Botofumie nkole mabot. Saa 8. Sasa nataka niwaambie, mmesema tunasimamisha kujenga zahanati, yani hiyo ni sababu. One nine ndenkosi menyo kuegerera kala kali kapeti tolo kakosoweso ni njira ndenkosi. Sasa nataka niwaambie zahanati itajengwa, mgambo tutakimbia. Unajua tuna tatizo moja, tunaleta kitu hatutoi elimu kwanza. Yaani hapo ndipo lipojaa tatizo. Hakuna mtu ambaye ukimwelimisha haelewi. Hatuwezi tukaja kwenye mkutano wa hadhara hapa tukaanza kuwaelimisha wananchi kwamba eti tunatakiwa tufanye hili na hili. Ninawaomba viongozi wangu, hebu twendeni tukae tuwaelimishe ndugu zetu wale watu wa mgambo, waje watoe elimu kwanza kabla ya kuanza mgambo. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, twendeni tutoe elimu. Watu wako tayari. Kwanza mgambo ni nini?
Ogokomi kombore posoro na mgambo kipi kikubwa? Jembe ni kubwa, jembe lina nguvu, jembe linakuwa linamaliza nguvu zaidi. Mgambo ni kitu cha ziada. Kwa hakuna mtu ambaye angeogopa. Ila kwa sababu mgambo umeanza, safari ijayo tutoe elimu. Ila safari hii twende mgambo. Malangali oye! Malangali safi! Nimewaambia hapa, mnataka niwe muongo niwe mkweli? Huu ndio ukweli. Yaani hata serikali itanishangaa kwamba huyu ni mbunge wa namna gani, anaenda kuambia watu eti wasikimbie mgambo. Tuzungumze hapa masuala ya maana ya kwamba mazao yetu tunashindwa kuuza. Tuzungumze hapa masuala ambayo yanaturudisha nyuma maendeleo. Mgambo haurudishi nyuma maendeleo. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, twendeni tuungane na serikali, twende mgambo tukapige kazi. Alafu niwaombe, kuna mtu ameniuliza kwamba hivi mgambo ni hiari au ni lazima? Mnataka niwajibu ukweli uongo? Niseme uongo jamani. Mgambo ni lazima kwa mtu ambaye ana umri wa kwenda mgambo. Yaani hizi ni sheria ambazo ili tuzigeuze. Yaani mimi hapa Mwangalaba, wala mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hawawezi kuzigeuza mpaka tuzipeleke bungeni, rais akasaini kwamba sasa ni hiari, ndio zitabadilika. Lakini kwa kipindi ambacho bado rais amesaini kwamba ni lazima, mgambo ni lazima.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.